Habari gani mwanafamilia wa Together Online, tumekutana zote kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Fahyma pamoja na mpenzi wake, mwanaume wake Rayvanny. Ameweza kuposti hapa picha ya Rayvanny akiwa kwenye black and white. Rayvanny naona hii ni ujio wa ngoma mpya, kwa sababu hata pia kwenye page yake ya Instagram naona ameweza kuposti picha pia tofauti tofauti. Naona ni maandalizi ya kitu kipya kinakuja soon. Mashabiki zake wakae mkao wa kula, kuna kitu kinakuja. Fahyma kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti hiyo picha ya Rayvanny katika muonekano huo, na akamsifia kwelikweli, akimuita kwamba yeye huyo mnayemuona hapo ndo mmiliki halali wa Fahyma, yaani huyo ndo mume wake na Fahyma. Fahyma ni mwanamke ambaye anasifiwa kwamba ni mvumilivu. Ni mvumilivu kwa sababu moja, aliweza kuachana na Rayvanny, lakini licha kuwa ameachana na Rayvanny akawa na mwanamke mwingine, yeye hakuwahi kuposti wala kuonyesha yupo na mwanaume mwingine. Angekuwa ni mwanamke mwingine, basi ni zile show off kwamba huyu hapa ameniacha, ameenda kwa mwanamke mwingine, basi na yeye atakuwa ni mtu wa kubadilisha wanawake, yani wanaume, yani leo atakuwa na mwanaume huyu, baada ya siku mbili tena anaachana huyu, anaenda kwa yule. Lakini Fahyma toka ameachana na Rayvanny aliamua kuwa hivyo hivyo, wala hakuwahi kuposti yupo na mwanaume, lakini pia hakuwahi kwenda sehemu yoyote kwenye interview akaanza kumwongelea vibaya Rayvanny. Huenda hicho ndo kigezo pekee ambacho kilimfanya Rayvanny aweze kusema kwamba hakika huyu ni mwanamke ana haiba, ana utu wa kike. Ikabidi Rayvanny afanye juu chini kuhakikisha anarudi kwa mwanamke wake. Ndio maana mpaka leo hii Rayvanny anatamka kwa kinywa chake kwamba ikitokea akamwacha huyu mwanamke, basi apigwe mawe mpaka auawe, maana atakuwa hana akili timamu kumwacha mwanamke mzuri kama Fahyma halafu unaenda kwa wanawake wengine. Watu wanalilia kumpata Fahyma halafu wewe unakuja kumwacha Fahyma. Hicho kitu Rayvanny anakuambia ni bora akapigwa mawe mpaka akauawa, ila sio kumwacha mwanamke kama Fahyma. Baada ya Fahyma kuwa ameposti picha, alikuja akasema kwamba mume wake na Fahyma, mume wake na Fahyma chui. Rayvanny akaja kumwambia kwamba my wife, nakupenda sana, mambo ni moto. Lakini pia Fahyma akamjibu kwamba wewe ndo moyo wangu, wewe ndo kila kitu kwangu. Wasi kwamba mimi naye ni mtu, hawezi ni convince love kama washaachana na mumewe akaenda na mwanamke mwingine. Wasema mlifunga lini ndoa dada mpaka mnaitana mke na mume? Sema mume wenu, maana hilo danga la watu wengi. Rayvanny ni mzinzi, mwenzio akiamua kwenda kuchiti anachiti. Muulize Paula kile kitu ambacho alikuwa anakutana nacho kwa Rayvanny, ndio utajua kwamba mwanaume huyu si mwanaume wa kujivunia mbele za watu na kumuita mume wangu. Wasi kwamba chui umepata mume bora, kapo nzuri sana hii. Hivi ni kweli nimekuwa kwanza kucomment hadi laha jamani. Wasema tena halali kabisa, shem daddy wa Fevan. Wasema kwamba ubwabwa tayari. Wasema kweli kabisa tena, Mungu awalinde Fahyma na Vanny Boy, muweze kudumu, msije kuachana hata siku moja. Mimi nawapendeni sana, Mungu awasaidie siku moja mfunge ndoa na muendelee kuongeza watoto zaidi ya huyo mliye naye. Wanasema kwamba cute man, timu halali. Wanasema kwamba kweli huyu ni mume wako, maana ulivyomvumilia mpaka leo hii, hakika anastahili kuitwa mmeo. Umekuwa mvumilivu kweli kweli. Wanasema dada Fahyma, mashemeji tunakaa wapi? Dada Fahyma, mashemeji tunakaa wapi? Maana mnatutelekeza. Sema mume wetu, usiseme mume wako, maana mwanaume wenyewe ni mtu ambaye anaonekana ni mchepukaji tu, hana lolote. Wanasema kwamba nice, nimefurahia kweli kweli, atakuacha tu shangazi kama ambavyo alikuacha mwanzoni, tena atakuja kukuacha, usimwamini huyu. Wanasema kwamba nawapenda sana mpaka nawaota nyie watu. Kwamba anampenda Rayvanny, anampenda akiwa na Fahyma, mpaka inakuwa nafikia hatua usiku akilala anakuwa anawaota hawa watu. Wanasema kwamba mume na mke ni ndoa tena ya serikali, inaitwa ni civil marriage.
Acheni kutuchezea akili wabongo, acheni kujizima data. Wasi kwamba ndio ndio ndio, tunawapenda sana kwa kweli. Vimba mama, huyu ni wa kwako tena halali kabisa, wala hakuna yeyote wa kuja kuongea ujinga juu yako, maana mwanaume ni wako, mwanaume ni wa wewe. Wasi kwamba nawapenda ila msiachane basi, nawapenda nombeni msiachane. Wasi kwamba hampendezi sana na huo msuko. Wasi kwamba unasikia vizuri, power of love jamani, mapenzi yana nguvu sana. Miwani ikiwa kwenye picha pamoja na Rayvanny Kwendra. Wanasema kwamba ndio ni wa kwako peke yako, hamna shida. Simba Chui ni ngoma inayokupa majibu ya kwa nini Rayvanny na Mondi wakiwa pamoja ngoma huwa ni baraa. Njoo bonyeza okay, matangazo haya. Wasi kwamba Fahyma auwe hii bato sikubali. Fahyma nakupenda kweli kweli, nakupenda nakupenda sana. Wasi kwamba sema danga lenu, ila kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake. Wife moyo penda sana kopi yenu, nawapenda sana. Mungu anisaidie na mimi niwe siku moja kama Rayvanny, nipate mwanamke kama Fahyma. Yani awe kama Rayvanny lakini pia apate mwanamke kama Fahyma. Wasema umeolewa lini na wewe? Acheni upuzi, kuzalishwa tu unaanza kusema umeolewa. Shame on you. Wasanii wa bongo wengi wao ni wapuzi tu, umekalia ujinga ujinga. Unaanza kujiita wewe ni mke wa Rayvanny kwa kitu gani hasa? Wakati hata hamjafunga ndoa. Acha acha kutuaminisha ujinga. Mambo ni hatari, eh? Mambo ni moto, mambo ni fire. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Weka comment hapo chini spinole kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tutapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye utakia makengele unagusa mara moja, maana yake kwa kuhakikisha kabisa kutani on notification kina kupostia, uone kwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. See you once usimi kwa taarifa na info za kutosha zaidi. Usisahau kulike na comment ili kuendelea kuenjoy zaidi.